Asante sana Mama Dunia. Na vile vile kwa mfano unakuta katika nyumba kama hivi, mke ana kazi, mume hana kazi, yani ni mtu wa nyumbani. Na ukiangalia mwanamke kutokana na majukumu yake mbalimbali ya kikazi anashindwa kufanya shughuli za nyumbani. Hiyo unalizungumziaje?
Wewe unaoniangalia ndugu yangu, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kuongea na mumeo, kumuomba labda akusaidie kazi fulani hivi. Kuna nidhamu kubwa inatakiwa ipite hapo. Kwanza, unaweza ukamwomba mume wangu, naomba unisaidie kitu fulani. Leo najisikia uchovu sana kazini, leo nimefanya kazi nzito. Yaani naomba mume wangu leo unisaidie kupika, unisaidie kufua, leo najisikia vibaya sana. Lakini sio unakurupuka, mume wangu naomba unisaidie kupika, hawezi akafanya hicho kitu. Kisa kwa sababu mume yule hana kazi, kisa yule mume hana pesa. Hapana. Mkishaamua kupendana, mmependana haswa. Kuna kupata na kukosa, labda ulimkuta kipindi hicho na pesa yake, sasa pesa zimekwenda, zinaondoka pesa, zinakuaga zinaondoka zile pesa. Sasa pale zinapoondoka ndio unatakiwa uonekane ujasiri wako wewe mwanamke ukoje. Kwa hiyo ndio hivyo unafanya ukarimu, huku anafanya kazi huku unamwimbia. Tena kuna matashitashi na furaha. Lakini wanaume sasa hivi kumwambia kapike tena kanuna mno. Yeye tena nimeshakuwa naitwa nani? Naitwa wale wanaume maboi, nimefanywa limbwata. Hakuna limbwata bwana kwenye mapenzi. Toa mapenzi yako ya moyoni yote. Jiachie. Kuna zile nyimbo za kwetu Tanga nzuri za kufanya mwanamke akajisikia raha. Mapenzi hatari, mapenzi hatari, yakikuelemea, yakikuelemea. Mapenzi dhalimu yaniangamiza. Huku mume anapika, huku unamwimbia, unafikia atajisikia vibaya. Hawezi kujisikia vibaya. We ni mwanamke, lazima utoe vitu vya kumfanya mwanaume ajisikie raha kula na kufanya. Anapika kwa raha zote. Tayari kimeweza kupika, njoo baby, njoo tule. Tena anakutengea kabisa na kukutengea. Lakini kuna kauli ya kumfanya mwanamke umwambie mumeo kitu cha kukusaidia, hata kufua. Kuna wanawake wengine wanashindwa kumtuma mume wake afanye kazi. Kuna lugha za kuzungumza na mume wangu, naomba leo unisaidie, najisikia vibaya. Mume wangu naomba unisaidie leo. Leo sijisikii vizuri, au mume wangu nimechoka sana na kazi. Ofisini leo nimefanya kazi nyingi sana, mume wangu naomba unihurumie. Naomba leo unisaidie kupika. Taratibu. Ha? Nimekwambia mimi nashinda kazini, wewe umekaa tu, kazi yako kula, nikatafute mimi hela ya kula, nitafute mimi kila kitu. Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Mwanaume gani wewe? Jamani, jamani, jamani. Hawezi kukubali mwanaume kama bora nikuache. Ndio hapo inapotokea neno basi. Mke wangu nenda kwenu. Lakini kama utatumia lugha nzuri, mume wangu naomba unisaidie, najisikia leo vibaya. Huyu sio shetani, huyu sio mtu ambaye ana akili yake timamu. Ni mwanaume mwenye akili yake timamu anakusikiliza. Sasa basi umesikia mgeni kapiga hodi tena anakutwa mume anapika nini nini, wewe umekaa una chati. Hapana. Amka haraka sana, nenda nje. Mfungulie mgeni. Tayari mume pale akija akutwe kakaa kwenye kiti, uendelea na ile zoezi. Hutaumia kwa siku hiyo moja. Jamani, mume ni mume. Mume anatakiwa apate heshima, mume anatakiwa aheshimiwe. Sio unamtuma kwa vile hana kitu, afu wanawake wengine wanajeuri, wanawake wenye pesa wanajeuri. Acha kabisa. Anamburuza mwanaume na mwanaume anakuwa hana sauti. Yaani huku na huku pia tunatakiwa tuangalie. Wanawake tusiokuwa wenye pesa, wanawake tukiwa na pesa tunajeuri. Ndipo hapo unamkuta mwanamke anapigwa. Usikubali kupigwa. Usikubali kupigwa kwa jeuri yako. Hebu tuache ni dharau pia. Dharau sio nzuri. Sisi WanawakeLive tunatakiwa tukae vile vile kilive live.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, ni MC Dunia au Bi Mwanahawa Ali. Nadhani umepata kumsikia na umepata kujifunza ya namna gani tunaweza kuishi katika mahusiano au katika mapenzi mbalimbali ya ndoa na vitu kama hivi. Nikushukuru sana kwa time yako. Huu ni mwanzo, tutakuwa na mijadala mbalimbali kama hii, issues mbalimbali zikijitokeza katika mitandao ya kijamii, katika jamii yetu, basi tutakuwa tunawaita wataalamu au watu mbalimbali kuja kuzungumza katika meza hii. Nikushukuru sana kwa time yako. Mimi ni Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV. Shukran.